Ya Kerugoya hii leo ilikataa kunradhi kumwachilia kwa dhamana mshukiwa anayedaiwa kuuzia umma pombe yenye sumu iliyosababisha kifo cha watu 17 kule Kangai na Kandongu, kaunti ya Kirinyaga.
Kwa mujibu wa jaji wa mahakama hiyo Richard Mwongo, maombi ya dhamana ya mtuhumiwa yatakamilika baada ya mashahidi walioainishwa na timu ya mashtaka kusikilizwa ndani ya siku 60 hadi 90.
Na Theo Macharia ana maelezo zaidi.
John Mureithi ambaye ni mmiliki wa baa ya Kirinyaga ambayo angalau watu 17 waliaga na wengine kulazwa hospitalini baada ya kunywa pombe yenye sumu atasalia mikononi mwa polisi kwa siku zingine kati ya 60 hadi 90 baada ya jaji wa mahakama ya juu ya Kerugoya Richard Mwongo kusema kuwa maombi ya dhamana ya Mureithi yatasikizwa baada ya kusikilizwa kwa mashahidi saba walioorodheshwa na timu ya mashtaka inayoongozwa na naibu wa mashtaka ya umma Vincent Mamba. Kwa mujibu wa Jaji Mwongo, ushahidi unaweza kuhitilafiana kwani mashahidi hao tayari hawana uwezo wa kuona.
The accused is at risk of being lynched by irate members of the public and that his residence and other properties were burnt down by those members. At this point, he be kept in an environment of absolute safety in light of the IO's affidavit. Prepared to retain the bail application as pending until after the hearing of the seven witnesses who were identified by the state as crucial, and who may be easily interfered with as they are all blind. Ordered that the evidence of the seven witnesses will be fast-tracked within the next 60 to 90 days. The bond application shall be reconsidered thereafter.
Maafisa wanne walioshtakiwa katika kesi hii wanadaiwa kuuza pombe haramu iliyokamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiamashiri kama ushahidi kwa shilingi 20,000. Wanne hawa pamoja na washukiwa wengine wawili baadaye waliachiliwa kwa dhamana ya kati ya shilingi 500,000 na milioni 1. Pombe hii baadaye iliuzwa katika baa ya California katika kijiji cha Kangai. Wote walioinywa walipatwa na matatizo ya ghafla ikiwemo upofu na wengine kuaga dunia. Siku chache zilizopita, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliahidi kuwa serikali itaendelea na mashtaka makali dhidi ya Mureithi, akimlinganisha na mhubiri tata Paul Mackenzie wa Shakahola. Theo Macharia, Runinga ya KU.